Ads zinasumbua lakini zinaweza kuondokeka kwenye simu yako. Namna mbili. Ya kwanza kabisa utaingia kwenye settings kisha utasearch DNS. Ukishamaliza kusearch DNS utaifungua, alafu utaibofya kuwa kwenye private. Hapo baada ya kuwa umebofya kuwa private, utakachokifanya ni kuandika dns.adguard.com. Ukishamaliza utahiti save. Hiyo ndio njia ya kwanza, lakini njia ya pili ambayo hata mimi naitumia ni kuingia kwenye browser kisha utasearch Blokada kisha utabofya download. Sasa utachagua ni kwenye Android au kwenye PC, ni wewe tu. Mimi nitachagua kwenye Android, nitateremka, nitaachana na hizi mbili kwa sababu ni za Play Store, hazitaondoa ad. Nitachukua APK, nitaibofya APK kisha nitaidownload. Nikimaliza kuidownload kisha ingia kwenye simu yangu, sasa mimi nitaibofya kwa ajili ya kuinstall. Nitaenda kwenye settings kwa sababu sijaalau hii kukubali mafaili kuingia ndani ya simu. Kwa hiyo hapo nitaisababisha iruhusu kuingia ndani ya simu. Alafu baada ya hapo sasa, oops, ni kwamba sijazima ile DNS. Kwa hiyo mimi nitaenda kwenye settings kwenda kuitafuta DNS kisha izima. Ikitumika njia moja moja huwa inakataa. Kwa hiyo baada ya hapo nitabofya hilo dude katikati la kuwasha ili wake ianze kusoma kwenye simu yangu. Hapa nitakuwa tayari nishamaliza kuondoa ads. Sehemu yoyote ambayo nitakayopita situliwa na ads.